Ujambo na karibu popote pale ulipo ukiwa unaungana nasi hivi sasa, niambie unapatikana wapi na usikivu ukoje hapo. Na kwa kiasi kikubwa kubwa kuliko ni kuhusiana na tuzo za goli bora za mchezaji wa CAF, ambako ni tuzo inayogombaniwa na wachezaji wapatao watatu na hivi sasa wamesalia wawili. Najua kiu yako kubwa ni kutaka kufahamu ni nani na nani na wanatoka katika klabu gani. Yote hayo pia ni inayo, na kwa uhakika kabisa tayari ni taarifa ambayo nilikuwa nimekuandalia na nimesha kujuza mara kadhaa kuhusiana na taarifa hizo. Kwa hapa Tanzania tunawakilishwa na mchezaji wa Simba Pape Ousmane Sakho Msenegali, ambaye Simba alimsajili msimu uliopita ambao uliomalizika na kwa kiasi kikubwa amefanya vizuri. Goli hilo alilifunga kwenye mashindano ya CAF ambako linahesabika kuwa moja kati ya magoli yaliyoingia kwenye tatu bora na hivi sasa ni kwenye mbili bora. Hii ni kwa maana ya Gabadinho Mhango alitoka kwenye shindano hilo mara baada ya kura kuonekana kuwa chini. Kijana Pape Ousmane Sakho anapambana sana, ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kwenye tuzo hiyo na tayari yuko Morocco kuweza kugombania goli bora, na tuzo hiyo huenda akaibuka nayo kwa tetesi na taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba yeye anaongoza kwa asilimia 71, huku Zahor El Moutard ambaye ndio mshindani wake wa karibu akiwa na asilimia 18, huku Gabadinho Mhango akiwa na asilimia 11. Basi ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanavisubiri kuweza kuona ni nani atakayeibuka na tuzo hiyo ya mfungaji bora kwa maana ya goli bora ambalo lilifungwa kwenye mashindano ya CAF, akiwa ameingia yeye kwa goli alilofunga dhidi ya ASEC Mimosas, moja ya goli linalohesabika kuwa bora na zuri kwa aina ya ufungaji aliofunga, ikiwa ni pasi ya beki wa kulia wa klabu ya Simba, si mwingine ni Shomari Kapombe, show me the way, ambao alimpatia pasi hiyo na kupiga bicycle kick. Na nani ashinde goli bora? Sasa kura zimewekwa wazi huko Twitter. Sakho anaongoza mpaka sasa. Waarabu wanaijua sana Twitter na wapo wengi sana kule kwao. Ni vyema watu wakaendelea kupiga kura, kuendelea kujiunga Twitter, na bado siku moja tu na masaa 13 kura kufungwa. Na moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa ni kuona ni kwa kiasi gani CAF wenyewe wameposti goli hilo kwenye kurasa wao rasmi wa mtandao wa kijamii wa Twitter na kuandika kile ambacho kinaendelea. Hapo awali ilikuwa ni kama haieleweki ama huwezi kufahamu ni mchakato unaendelea kwa spidi kiasi gani, lakini kwa hivi sasa tayari wameweka wazi na kila kitu kinakwenda sawa. Mchakato mzima wa namna ya kupiga kura umewekwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wanaendelea kupiga kura. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba na wapenda soka pia wamekuwa wakilipigia kura goli la Pape Ousmane Sakho kushinda tuzo hiyo, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vinasubiriwa kama atafanikiwa kuweza kufanya hivyo, kwa kiasi kikubwa ikiwa inatengeneza uwiano baina ya kile ambacho kinaendelea na yale ambayo yanaweza kuchukua nafasi. Lakini ukitazama uwiano mpaka hivi sasa ninavyozungumza ni kwamba imeongezeka kutoka asilimia 71 mpaka asilimia 74, ambako Maurijalde Zaura na asilimia 15, huku Gabadinho akibaki na asilimia zake 11. Wewe kama bado hujapiga kura, mimi tayari pia nimetoka kupiga kura kwenye goli la Pape Ousmane Sakho kusapoti kile ambacho amekifanya, na asilimia 74 ndizo ambazo zinasomeka kwa hivi sasa. Twitter kupitia CAF wenyewe wameandika, who do you think will be going home with this award? Nani unafikiri anaweza kurejea nyumbani na tuzo hiyo? Ni swali ambalo limeulizwa kupitia Twitter ya CAF, na kwa kiasi kikubwa pia ikiwa ni swali ambalo linaelekezwa kwa mashabiki, ikiwa imebaki siku moja na masaa kama 12 13 hivi ambayo ni ya kupiga kura. Mara baada ya hapo atatangazwa rasmi mshindi wa tuzo hiyo ya goli bora ambalo lilifungwa. Goli ambalo lilifungwa na Maurijaji, kama hujalitazama unaweza ukatazama pia kwenye channel yetu, lakini pia lilofungwa na Pape Ousmane Sakho limekuwa maarufu pia, tumelipost. Unaweza ukatazama na ukaangalia ni lipi goli bora, kisha ukaenda kupiga kura kwa yule unayefikiri ni sahihi kuweza kushinda. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza ukaniandikia pia, niko tayari kuweza kusoma kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika. Kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini tayari nikwambie shukran, endelea kuwa nasi.